Kokakomongke kundit nebo biik chemeng'ishe ak kewelutik cheterter en borwekwak en Malindi sub-county noton nebo Kilifi, akomwa ichek anan akosuldaen tuyet nebo kochut kot en kot asibit kokimit akobo kerib ak kecham biik chetinye kewelutik chebo borwekwak. Akot kounoton kokamwa ichek kole nyolu kerib ak ketegis biik chemeng'ishe ak kewelutik en borwekwak, en kamwa kole en kasarta nekoi kokikitaban biik choton chemeng'ishe ak kewelutik en borwekwak. Akot kounoton ko anan kaisuldaen ichek kokoitoet nebo baronok chebo komonut choton anan IDs, ele kamach biik tugul chemeng'ishe ak kewelutik en borwekwak koker kole kaisimchi akomach serikalitab emoni koker kole kotoret biik tugul en emet choton chemeng'ishe en kewelinwek en borwekwak.
Leo kusherekea, sio kupeana peke yake, bali kusherekea hatua ambao walemavu wamepiga katika mambo ya kuchukua masuala mpaka ya kijamii, kwamba waliongoza mambo ya kujiandikisha kwa vitambulisho kwa jamii kwa jumla, ambapo watu 158 walisajiliwa, na leo tumekuja kushuhudia wakipeana hizo vitambulisho vikipewa ambao waliandikishwa wakati huo. Ni sauti kutoka kwa walemavu kwamba walemavu wanaweza na kwamba tuna jukumu kama jamii na kama taifa kuchukua majukumu ya yale tunaona kwamba ni changamoto katika jamii zetu, ili tuchukue nafasi pia kusuluhisha hizo shida za jamii. Ningeomba wazazi walio na watoto walemavu kwa taifa nzima kwamba mtoto ambaye ana kitambulisho hata akiwa ni mlemavu ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Usimbague kwamba hauwezi kumwandikisha kwa kupiga kura kwamba hawezi kufanya uamuzi. Wewe unajua shida zake, na vile wengine wanaakilishwa kupiga kura kwa sababu pengine wana upungufu wa macho, pia huyo ana upungufu wa kufanya maamuzi. Na hayo maamuzi, shida za huyo mlemavu wazijua zaidi wewe. Kwa hivyo una nafasi pia wa kufanya sauti yake isikike, kwa sababu wakati utachagua mtu ambaye anawajali na anawatambua walemavu, sauti yake itakuwa imesikika kama mlemavu.